Stori kubwa sasa hivi ni ishu ya Zuchu kusema kwamba rasmi ameachana na mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa hii kwanza unaichukuliaje kwa haraka haraka bwana Wakufonka?
Kwa mimi naichukulia kama ni jambo la kawaida sana, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Zuchu kuweza kutupa taarifa kama hiyo. Ni kama mara ya tatu kwenye kumbukumbu zangu. Tukiachana ile mara ya kwanza, lakini kuna mara ya pili katokea katikati hapo, ambapo baada ya hapo akarelease ngoma na Ace of course. Mara ya kwanza ilikuwa ni kurelease ngoma, mara ya pili ilikuwa ni show ambayo ilikwenda kufanyika kule Zanzibar, naona. Lakini mara ya tatu ndio hii hapa ya leo. Lakini mimi sina shaka sana kuhusiana hili jambo la mwanadada Zuchu kuweza kutupa taarifa hii rasmi ya kuweza kuachana na mtu mzima Simba Platnumz. Lakini kwa upande wa hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa kati ya Zuchu pamoja na Diamond, ikumbukwe kwanza hawa ni watu ambao wako kwenye relationship kwa muda mrefu, na sio tu ya kupeana peana, ni watu ambao tayari wameshashibana, wameshibana kwa asilimia nyingi na za kutosha. Lakini kwa upande wa utendaji kazi, Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu. Sasa ukiachana na ubosi, tutajumlisha masuala ya mapenzi, ni utaona kabisa hapo kwamba hiki ambacho anatuelezea Zuchu kwa haraka haraka ni uongo na sio rasmi kama hivyo walivyofikiri wao.
Lakini bwana Wakufonka, inaonekana kabisa kwamba pale tumeona Mondi mwenyewe aliweza kushare ile post kwenye Insta story yake, lakini licha ya hivyo mashabiki ni kama vile wamelipuka sana mitandaoni kwa hivi sasa kwamba bwana, awamu hii hatukubali chochote, haiwezekani, labda mnatufanyia figisu na nini hivi. Mondi kushare ile posti inamaanisha nini? Kwa sababu kuachana kwa mtu sio mpaka utoe mtandaoni, unajua.
Naelewa hiyo mambo na tukubaliane, mimi naamini kabisa wewe mwenyewe mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano, na yoyote yule mtu ambaye kwenye mahusiano anajua kabisa au anajua anaweza kuwa balozi mzuri wa swala zima la kuweza kuacha, lakini kirahisi rahisi kama wao walivyotangazia hivi ni kitu ambacho hakimake sense. Tukae tukubaliana mimi na wewe, masuala ya kuachwa au kuacha lazima kuwe kuna viashiria kadhaa.
Ni kweli.
Kama sio ugomvi basi kuna kutokuelewana baina yao wawili, lakini hivi vitu vyote havipo. Hakuna ugomvi, hakuna kutokuelewana, hakuna pande zote mbili kutokuwa na marumbano.
Ni kweli.
Hawa wote wako safi, wana maisha mazuri na kila mtu anaendelea na kazi zake kama kawaida. Na kubwa zaidi, hawa watu ni bibi na bwana, wanapika na kupakua chumba kimoja, nyumba moja, shuka moja. Sasa ndio habari ambazo mimi nazokueleza sasa.
Ah bwana, usiniambie chumba
Nikwambie ndugu yangu, hawa wanaishi chumba kimoja, shuka moja, wanafanya kitu kwa pamoja.
sio kila mtu anaishi kwake.
Hapana, haya mambo hayapo.
Kwa hiyo maana sasa huyo anaishi kwa Mondi au anaishi kule?
Zuchu anakaa kwa Diamond toka kitambo sana, na hii inaweza
Lakini pale kuna Madangote pale.
sasa Diamond sasa nyumba nyingi. Kule kwa mama wanakwenda kula tu mara moja moja.
Ah, kumbe akai kule.
Hakai kule bana. Huyu jamaa ana nyumba nyingi sana mjini.
Kwani hebu ngoja kwanza kufunga. Ile nyumba ambayo Mondi inafanana na Harmonize ni nyumba ipi?
Ndio nakueleza sasa. Huyu jamaa, hii nakueleza hii mimi nimeitoa kwenye chanzo makini cha hii habari.
Bwana.
Unajua hakuna mtu ambaye anajua habari za wale watu kama Juma Lokole. Kwa sababu Juma Lokole ni mtu wa karibu na familia hii.
Sawa sawa.
Ye mwenyewe juzi aliweza kusema kabisa, akasema haya mambo hayapo. Haya mambo ni story tu ambazo zinatia attention kwa ajili ya kuachia kitu. Kwa hiyo hawa watu hawana shida yoyote, hawana ugomvi, hawana kutokuelewana. Hawa watu wanaelewana nje ndani. Kwa hiyo hizi stories za kusema kwamba kuna wanaachana, hapana. Mimi ninachokuelekeza hiki na utakuja ukumbuke.
Sasa
Sasa hii kazi kwamba ipo siku utakuja unipigie tena uniulize ulichokuwa unakisema siku ile kwenye yale mahojiano ndio yametimia. Nilikwambia kipindi kile cha Harmonize.
ndio nakumbuka.
Lakini tetesi ambazo ziko nje ndani ya carpet, haya mambo tuyaache, tutadiscuss baadaye.
Sasa uoni kama Zuchu
Nikaja pia tena nikakueleza kwenye habari ya video ya
Nandi.
Nandy, imetokea video mpya imekuja, official video.
Sasa uoni bwana wa kufunga kama hii issue Zuchu atakuwa anaonekana kama vile anawafanya mashabiki watoto.
Wanakuambia ili wini kwenye industry ya Bongo lazima be attention, kutengeneza namba, kutengeneza kutengeneza utayari wa watu kwa ajili ya kupokea. Mziki wa Kitanzania sasa hivi umeshakuwa mziki wa promotion kubwa ili uweze kufikia malengo ambayo umejiwekea.
Kikiki.
Kwa mfano, leo tu bwana mdogo Vanilla amerelease video yake. Jana ametuachia audio, leo karelease video. Imagine video inavyotembea. Tayari imeshaingia kwenye trending.
Natembea sana.
Tayari inavyotembea hii video iko namba 8.
Iko namba 8, naona iko namba 8 pale.
Unaona ya mambo? Kwa hiyo nakuhakikishia kuna siku mbili mbele hii video tayari inatoka namba 1. Inaenda kumsimamisha kabisa hii
Olufemi Jux na Mondi.
Ololufemi ya Jux na Mondi.
Lakini bwana Wakufonka, inaonekana Ibra yuko moto kweli Ibra.
Yeah. Sawa, tukae tukubaliane, yule dogo wakati huo na maana anafunga mwaka wake vizuri. Anafunga mwaka mzuri kwa sababu tunapomzungumzia Ibra sio mkongwe kwenye industry ya muziki. Ibra tayari mpaka sasa hivi yuko chini, yuko under sign na Konde Gang.
Ndio ni kweli.
Ukichukua ile lebo ya Konde Gang, ukichukua lebo ya WCB, ukichukua na lebo ya King Music, hao watu wote watatu ni watu ambao wanajua figisu.
Wasafi. Kings Music. Figisu sasa.
Wanajua kuweka hela ili kazi ifikie malengo.
Lakini umeona Zuchu kwenye ile post yake aliyoandika kwamba hiyo msiache kutusikiliza na nini kwenye kazi yetu tuna gazeti na Diamond inakuja.
Yeah.
Huoni kama kuna kazi nataka ije iharibu mipango ya nini albamu ya Ibra?
Ni kwamba wanaona kabisa kwamba walioko juu wamesimama na wataki kushuka. Sasa wao wanakuja kwa staili gani? Angalia ile top 10 ile ya trending Bongo. Wamebenchea kidogo tu. Nandy alikuwa amesimama pale juu takriban siku 3. Kaja Jux amempiku, karudi namba 2 Nandy. Aya, tambua tena hapo Nandy amesimama, kuna Vanilla yuko nyuma pale. Bado ni hizi gang tatu bado zina rotate pale juu. Sijaona wasanii ambao hawako ndani ya gang wameweza kushikilia zile top 3 au top 5. Kwa hiyo hawa watu wanajua wanachokifanya. Ukiachana nguvu ya pesa, pia wanajua figisu la mtandao kwa ajili ya kubia attention watu kupata namba. Na huu muziki unahitaji pesa ili watu wafikie malengo. Kwa hiyo amini ninachokuambia, hiki alichopostia leo Nandy na ndugu yake Diamond,
Zuchu.
I mean Zuchu pamoja na Diamond, utakuja kuniambia hakuna cha kuachana, bali kuna ngoma mpya inakuja hapa.
Lakini sasa wewe unatoa maoni gani kwa hii tukio lao endapo sio la kweli? Unatoa maoni gani?
Anabidi tuishi hivi hivi tu kwa sababu ndio maisha tulionao kwa sasa hivi. Kwa hiyo wakati huu ukipita, mambo mengine yatakuja mapya.
Lakini mbona kama imejulikana sana waziwazi?
Si ndio tension ambayo unaitengeneza? Unaposikia tension na figisu ni vitu ambavyo viko wazi. Sasa kwa mtu ambaye ni mjinga atachukulia serious hili jambo. Na Watanzania tulio wengi haya mambo tunachukulia vitu serious. Ila kuna baadhi ya watu ambao wanajua haya mambo wala hayatuumizi kichwa. Ukweli utabaki kuwa pale pale, hawa kuna kazi inakuja.
Sawa sawa.
Ikumbukwe Nandy anatakiwa kuachia EP. Na walitangaza hii ngoma, hii EP itatoka, ilikuwa itoke mwaka jana mwanzoni. I mean ni mwaka huu mwanzoni.
Nandi Zuchu.
I mean Zuchu kuachia EP, lakini hawakufanya hivyo. Sasa kuna lolote linaweza katokea. Kama sio ngoma basi kuna mzigo wa EP hapa unakuja.
Ipi inakuja?
Kwa hiyo maana be attention, kila kazi ikitoka iende, kila kazi ikitoka iende.
Hai bwana Kufonka, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Tusubiri tuone kinachoendelea, afu tuzungumze vizuri.
Na sio siku nyingi, kuna siku mbili mbele tu hapa. Lazima yajiri haya ambayo yanatokea leo.